Soko la kuuza na kununua vitunguu kwa sasa limehamia mtaani kutokana na uduni wa miundombinu katika soko la kimataifa la vitunguu la Misuna, ili hali tahadhari dhidi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona zikiwekwa kando kwa sasa. Misongamano kwa wasaka riziki yao bado inaendelea bila woga wote, pamoja na tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya.
Maambukizi ya korona yanaweza kutokea tu muda wote. Kwa sababu gani? Kule wanakoenda watu wako ndani ambako pengine wasitoke kwa ajili ya ugonjwa, lakini watakapomwaga waende kule, maambukizi pia yanaweza yakapatikana, na hili ndio janga kubwa ambalo sisi wenyewe tunaona kama ndani kumewekwa nafasi, tumejitenga. Unaona kabisa distance, watu wakae wapi mpaka wapi, wapi mpaka wapi. Je, kule nje watakaaje?
Sisi tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu korona hii ni maambukizi ambayo tutakuwa tumtangulize Mungu.
Uongozi wa soko la kimataifa la vitunguu la Misuna unakiri kuwa udhibiti wa wakulima na wafanyabiashara wanaouza na kununua vitunguu mitaani kuhusu kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 ni mgumu, na wanaomba mkono mrefu wa serikali uwasaidie.
Kule mtaani tumewapa tahadhari hii hii ya hapa, kuwa mkiwa mahali msiwe wengi zaidi mkarundikana ule mrundikano ambao utasababisha kuleta madhara katika afya zetu. Na hili la barakoa watu wengi bado hawajui kuzitumia, na watu wengine ni wachafu wa asili. Mtu anaweza kuwa mchafu, anaweza akilivaa lile ndio anajimaliza zaidi. Mimi nilikuwa natoa ushauri moja, tutawahimiza watumie barakoa na mabwana afya waelezee ni namna gani zitumiwe.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.